Ikatolewa ikawa ni amri ya sunna, au sio? Amri ya sunna ni kwa mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba laula nashuqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli salati, kama sio kuona kwamba nitawatia tabu watu wa umati wangu, ningewaamrisha kupiga mswaki katika kila sala. Kwa kupiga mswaki ni sunna, sio sunna? Sunna. Kwa maneno ya nani? Ya Mtume. Lakini ni amri ya wajibu ya sunna? Amri ya sunna. Kuweza kuwa ni amri ya sunna vile vile. Amri ya wajibu ni ile ambayo ukiambiwa ukiacha unapata dhambi, kwamba ni lazima ufanye. Kwa mfano, aqimi swala, simamisha swala, ni amri ya wajibu. Lakini kuna amri nyingine za sunna inaweza kuwa hata kwenye Qur'an, fankihu ma taba lakum minan nisa, waoni wanawake wazuri mliowapenda wenyewe mkawachagua katika wale wanaopendeza, kwa yale yanayowapendeza. Maana fankihu ma taba, maana harfi istifhami li ghairi uqala, kwamba ni vile vitu ambavyo ninyi mmevipenda kwao, nimewavutia. Fankihu ma taba lakum minan nisaa, weni wale yale yanawavutia kwa wanawake. Sasa kuwa ni amri, sio amri? Sasa kuwa ni amri, lakini amri ya wajibu ya sunna, amri ya sunna. Kwa hiyo inaweza kuwa ni amri pia vile vile kwa vizuri ikawa ni ya sunna. Inaweza kuwa amri nyingine ni amri ya wanasema ni amri lilirshadi. Inaweza kuwa ni amri kwa sababu ya kutoa tu maelekezo, mambo yaliyo mazuri watu kuyafanya. Sio lazima iwe wajibu au iwe sunna. Inaweza kuwa ni amri lilirshadi, kwamba bwana, sisi hii amri tunaipokea kama ni ya miongozo tu ya kawaida ya kuwaelekeza watu kufanya, sio wajibu wala sio sunna. Au nasema uongo? Kwa mfano hakuna amri ya irshadi kwa mfano zipo. Kwa mfano kulu washrabu, kulu washrabu. Kulu ni amri, kuleni au kunyweni. Wala wanasema kuleni au kunyweni. Sasa kulu washrabu ndio tu tunakula saa zote, si amri? Unakaa tu unakula unakula unakula, lakini unatekeleza amri ya Mungu. Hii ni amri, lakini ni amri ya irshad. Unakula wakati unasikia njaa. Amri nyingine inaweza kuwa ni amri lakini si ya irshad, ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu au kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ni amri ambayo haina uzito wa hivyo au haipo zaidi. Kwa usiona tu kwamba ni amri ukadhani kwamba kuna amri nyingine inaweza kuwa ni amri nyingine inatoka kwa sababu ya kuweka hali sawa tu kidogo. Kwa mfano wajaalna naumakum subata, kulala ni jambo la linaelekezwa, lakini ni amri kulala ya lazima, kama sina usingizi. Kwa hiyo hizi amri wakati sisi tunazizungumza tufahamu kwamba Zina ngazi. Kwa hiyo wale walitazama pia wanasema kwamba hii bwana ilikuwa ni amri, lakini amri yenyewe hii haikuwa ya kutulazimisha sisi twende tukasalie kwa Bani Quraidha. Hatuwezi kwenda kusali kule kwa Bani Quraidha, tutasalia pale ambapo imetukuta. Sisi tumefahamiana. Kwa hiyo alhasil ni kwamba katika mji wa Madina kulikuwa na vitongoji vya watu wa Kiyahudi, Bani Kainuqa, wengine Bani Nadhir, wengine
Banu Nadir, Banu
Bani Quraidha, unafahamu, na wengine na wengine na wengine.
Quraidha.
Na mpaka leo Wazayuni bado wana madai kwamba Madina ni nchi yao, Muhammad amewafukuza. Kwa hiyo ramani ya Great Israel inafika mpaka Saudi Arabia, Madina. Sasa Madina palikuwa na hilo wimbi la Wayahudi ambao walikuwa wanamdhoofisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa maelekezo ya Mungu ni kwamba usiwatii, usiwatii, kwa sababu sisi tumekatazwa kuwatii Mayahudi, tumekataa kuwatii washirikina, wala tumeambiwa msiwape siri zenu, siri zetu sisi zile za ndani kwamba yenyewe mlioamini anasema la tattakhidhu alkafirina awliya min dunillah, msiwafanye makafiri rafiki zenu wapenzi wenu badala ya Mwenyezi Mungu. Tumekatazwa, lakini ni kwa sababu gani? Tulquna ilaihim mawadda, nataka kuonyesha kwao mapenzi au hawapendeni,